Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye ana dilute, anayetia maji, anayerahisisha ile kazi ya Yesu Kristo iliyofanyika msalabani ni adui wa msalaba. Sasa siku ya Ijumaa tutajifunza, tutaendelea kujifunza, na kwa neema ya Mungu nitafundisha namna ya kuepuka ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa umeokoka, unaweza ukawa uko hapa, lakini wewe mwenyewe ni adui wa msalaba. Why? Kwa sababu adui wa msalaba ni sawa na adui wa Mungu. Je, hamjui ya kwamba kuipenda dunia ni kuwa adui wa Mungu? Anauliza, je, hizi vita zinatoka wapi kama sio katika tamaa zenu? Tukagundua ya kwamba makanisa na makanisa sasa hivi kuna vita kubwa sana, lakini ndani ya kanisa unakuja kukuta huyu anagombana na huyu, huyu anagombana na huyu. Ukiangalia wanavyogombea ni urafiki tu na dunia. Kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Kuna watu wengi wasingependa kusikia neno hilo, lakini ni wakati wa kurudisha utukufu wa Mungu kwenye kanisa. Ni wakati wa kurudisha nguvu za Mungu kwenye kanisa. Ni wakati wa kurudisha hofu ya Mungu kwenye kanisa. Lakini inaanza na nini? Inaanza na msalaba.